Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni kazi kubwa imefanyika nyuma yake kuhakikisha tunairejesha timu yetu katika hadhi yake barani Afrika. Kukaa miaka 25 bila ya kushiriki hatua za makundi katika mashindano haya makubwa sana ya Afrika, kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo wananchi linawaumiza na walitamani mara zote kuiona timu yao ikirudi katika hatua hizi, na tunasema alhamdulillah, tumefanikiwa kuwarejeshea wananchi furaha yao na kuwalindia heshima yao, lakini kuhakikisha kuanzia sasa heshima yao inaendelea kubaki pale pale juu.
Tumeshuhudia Young Africans ambayo imecheza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Unaweza kutofautisha mchezo wa kwanza na wa pili, huu ulikuwa na pressure kwa kiasi gani?
Mchezo mgumu ulikuwa ule wa kwanza kwa sababu ni ugenini na unakwenda kucheza na timu kubwa kama El Merreikh, timu ambayo kila mwaka imekuwa ikifanikiwa kwenda hatua za mbele za mashindano haya. Sasa unacheza ugenini, unacheza na timu kubwa, una pressure ya kwamba miaka 25 hujashiriki mashindano haya, lakini kwa sababu tuliandaa timu vizuri, tulifanikiwa pale kupata matokeo mazuri ambayo leo pamoja na kwamba haukuwa mchezo rahisi, lakini yalitusaidia kuhakikisha mchezo wa leo unakwenda kuwa wa kukamilisha ile mipango yetu tuliokuwa tumejiwekea. Lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa mgumu, lakini wachezaji wetu wameonyesha uwezo, nidhamu, lakini mipango ya mwalimu wetu ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Ni zaidi ya miaka 20 sasa, ni rasmi imeingia kwenye hatua hii ya makundi. Labda mashabiki wategemee kitu gani
Mashabiki
kufika kwenye hatua kubwa zaidi, aidha fainali au nusu fainali? Tusitegemee rekodi ya msimu uliopita kwenye CAF Confederation na Champions League, Young Africans kuingia fainali.
wetu tunawaambia kwamba ndio safari inaanza tena. Tuliwaambia msimu ulioisha kwamba safari ilikuwa inaanza, sasa inaanza tena upya. Waitegemee timu yao kufika mbali zaidi. Kwa wale ambao watakuwa wanaweza kusafiri na timu yao wahakikishe wanafanya hivyo. Kwa wale ambao watakuweko nyumbani wahakikishe inapocheza nyumbani timu wanakuja kwa wingi kuipa support timu yao. Lakini kikubwa kwamba sisi ahadi yetu ni kuivuka hatua hii tuliyoingia sasa hivi na kwenda hatua inayofuata.
Makamu, tumemshuhudia Clement Mzinze akitoka Yanga B na kuingia katika Yanga kubwa na amekuwa akifanya vizuri. Leo ndo amefunga goli la ushindi hapa nyumbani. Unazungumziaje kiwango chake kama kiongozi?
Kwa kweli anaendelea kuonesha kwamba anakuwa kila siku na ana uwezo mkubwa sana na ni hazina kubwa sana kwa taifa letu huko mbeleni, kwamba tunakwenda kuwa na striker mzawa ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini ni matunda ya kuendelea kuwekeza kwa vijana wetu ambao tumekuwa tukijitahidi kila mwaka kuwakuza. Leo tu mnamuona Clement Mzize, lakini kwa waliobahatika kuja Avic kuna vijana wengine tumewapandisha nao, muda ukifika mtawaona, sababu tuna malengo ya kuhakikisha kila mwaka tuna promote vijana wa Kitanzania ili itakapofika AFCON 2027 na sisi tukiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaandaa AFCON, basi Yanga iwe na mchango mkubwa sana katika kutoa wachezaji wengi wa timu ya taifa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.